Ndio maana hata lile goli alopiga nani mwanangu Budo alistuka.
Kama goli la Budo refa ndo alistuka.
Alistuka.
Kimiraji leo nimeona mashabiki wa Young Africa na wamekuja kushuhudia mchezo, wamewafanyia fujo mle.
Chagamba.
Kuna watu wanalalamika kwamba kocha alikosea sabu, kufanya sabu kipindi cha pili.
Ndio. Tulianza kucheza faulo.
Ndio.
Maona refa akachukulia sasa. Umeona sasa ile kama ingekuwa ndo sisi refa anapiga filimbi ile.
Akasema tuende.
Kama tungekuwa haiwezekani Chagamba mpira unauzuia pembeni.
Kwamba hii
Sijui unanielewa? Alafu unaenda kuuweka ndani ya boksi lako. Kwa nini usina sumu? Kipindi cha kwanza kadi ya njano ni halali. Na kipindi cha pili kadi ya njano vile vile ni halali. Kamera ilivyovutwa hivyo yule mwamba kanuna tu hivi. Amba pigeni kelele, pigeni mavuvuzela. Mimi nakitegemea kiumbe kile.
ambacho ndo refari. Mimi niko hapa kukuthibitishia kwamba bingwa wa CAF Confederation Cup ni RS Berkane ambaye alikuwa akicheza fainali dhidi ya Simba na matokeo yaliyompa ubingwa ni 3-1. 2-2 akiwepo nyumbani kwake, lakini 1-1 akiwa pale Amani Zanzibar. Niko na Miraji mara moja kwenye mwendelezo wetu wa kuzipiga stori za kisoka zaidi, hasa vichwa vya habari ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania, tukiwa tunawezeshwa na wababe wa bima MJN Insurance wanaokupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi, lakini vile vile bima kwa ajili ya biashara yako pia inapatikana MJN, ambao wao makao yao makuu yanapatikana Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza kuskani. Wakati mimi na Miraji tunazungumza fainali ya mwisho ambayo imechezeka pale Amani Zanzibar kati ya Simba dhidi ya RS Berkane. Lakini kupitia nambari ya mawasiliano hiyo unaweza kujifunza bima ni kitu gani kwako kwenye maisha yako, lakini vile vile usisahau ya kwamba mawakala wao wote wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa kukupa bima katika masaa 24, maana yake ni muda ambao wewe utakuwa unahitaji, huku tukiwezeshwa na Kauga Kanzu Classic ambao hao wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Makao yao makuu yakipatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma utapata Masjid Rafi pamoja na Raha Leo. Bado tuko kwenye mchakato wetu wa kuwachangia watoto yatima, na chochote ambacho unacho hata kama sio pesa taslim kinapokelewa ili mradi kiwe katika matumizi ya binadamu ya kila siku. Nambari yetu ya mchango ni 0769 43 49 67, 0769 43 49 67. Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja. Niko hapa Miraji, nataka tuwathibitishia kwamba mmelikosa kombe pale uwanja wa New Amani Zanzibar. Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo ni 1-1, aggregate imepigwa 3-1 na mmetolewa RS Berkane akiwa ndo bingwa wa mwaka 2025.
Ndio.
Tuanzie hapa. Kwanza mbinu za makocha, mbinu za kiufundi zilikuwaje kabla hatujazungumzia zile kadi zilizoanza kuupoteza mchezo?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Chagamba, mchezo umeisha salama.
Ndio.
Chagamba, ukija kwenye mchezo wenyewe, mchezo ulikuwa kimbinu sana.
Ndio.
Mchezo ulikuwa kimbinu sana. Ukija kuangalia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 7 ya 8, muona Berkane walikuwa wanataka goli la mapema.
Ndio.
Na walijua kabisa tukipata goli la mapema tumeimaliza mechi.
Ndio.
Tunashambuliaje? Tushambulie kutokea pembeni kwa sababu walijua kabisa hatari ya Simba ni pembeni. Umeona Shomari Kapombe akija, Shabalala akija, Mpanzu akija, Mutale akija. Chagamba, hilo galika.
Hapa pataoza, hapa linaharibika hapa.
Sasa tunawaua vipi? Sisi tupitie huku pembeni ili wasipande.
Ili wasipande, wasipandishie huku mashambulizi.
Na tukipata goli la mapema sisi mchezo tumemaliza.
Imekauka hii. Ndio.
Na mchezo tukiumaliza Simba hawezi tena kucheza kwenye mipango yao.
Tayari wana mzigo mzito.
Wakija kuangalia mzigo ushakuwa zaidi ya mzigo. Umeona? Kwa hiyo walikuwa wana force goli la mapema. Na hata kama hawajapata goli la mapema, kitendo cha kupishana wanakuwa wanaharibu mipango yetu, kwa sababu sisi tulikuwa tunajua kabisa Berkane lazima watazuia, umeona?
Watakaa nyuma. Si wana mtaji?
Watazuia kulinda goli zao. Watazuia vipi? Watazuia kuanzia mstari wa kati. Sasa unakuta mtu anazuia kuanzia juu na akipata mpira anakuja spidi. Hilo balaa Gamba.
Unasema wako ndio wanawaza nini hawa?
Hilo balaa, hilo balaa baba, hilo balaa zito.
Ile balaa.
Usije unaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo Berkane wakawa wanakuja, wanatokea pembeni, wanatokea kati ili kuhitaji goli la mapema.
Wa moto.
Na kama hapati goli la mapema waiue mechi, watuharibie mipango.
Ndio.
Lakini Chagamba, wachezaji wa Simba walifanya utulivu. Hilo jambo walikuwa wanalijua. Kama atatuzuia kuanzia kati fresh, kama hajatuzuia kuanzia kati, sisi tunashambulia.
Mnashambulia.
Tunashambulia pembeni, tunashambulia kati. Utulivu wa kutosha. Joshua Mutale anatuonesha ni mchezaji wa aina gani.
Kuna mtu alisema kwamba yani Joshua Mutale labda ndo silaha ambayo Berkane walisahau kuisoma.
Hakuna Chagamba, Mutale ni mchezaji mzuri sana, ila mtu aliyempokea umeona ndo alimfanyia kitu kibaya sana. Na aache shobo.
Aache shobo za nyumbani.
Aache shobo nani?
Mutale ukija hapa wasikilize watu wa Simba. Umeona, usiwasikilize wale watu ambao unaongea nao lugha moja, hatari.
Kwa mfano nini kwani?
Dunia imebadilika, si ndio watu walimfinya walimuai yule.
Miraji mkapata goli bwana.
Sijui unanielewa? Ehe, tukashambulia sasa. Tunashambuliaje? Tunashambulia kupitia kati, Fabrice Ngoma, Yusuf Kagoma, Jean Charles Ahoua, Mutale, Dese Mukwala, utulivu wa kutosha. Anaenda kushoto, anaenda kulia. Yaani alichokifanya yeye, yani ile safu ya Berkane aliifanya kama vile unaujua ule mkate wenye mafungu mawili. Ushai kutumia ule unaupasua kati ule, ndio alikuwa anachofanya Dese.
Si ile boflo kama zimeshikana.
Anawapeleka kulia, anawapeleka kushoto. Umeona Yusuf Dayo hajui Dese anatumia staili gani ya Chagamba.
Anacheza wapi?
Ilikuwa balaa. Basi Budu anaingia kwenye njia zake.
Akaweka kitu.
Umeona Chagamba kama kawaida, Elie Mpanzu Nkibi Sawala anaenda kuonesha ni mchezaji wa aina gani. Umeona inapigwa cross ya ndani, mtu wa kwanza inampita Mzambia. Dese inampita. Umeona anakopa yupo kwenye on target, anaenda kukutana naye mwenyewe. Mganda, mtu wa kwanza Mganda ndio ilimpita samani Chagamba.
Afrika mkuta Mzambia.
Finali ishanchanganya.
Ikamkuta Mzambia akaweka.
Ikamkuta Mzambia akaweka Chagamba. Watu tunakuja kati, watu wanafanya utulivu. Na mimi nilifurahi sana tulivyoenda half time 1-0, kwa sababu ilivyofika kuanzia dakika 30 Berkane waligeuka.
Waliwaka moto.
Kaona oya we, hii sio kweli.
Haiwezekani.
Hii sio kweli.
Sio kweli.
Half time waende 1-0, hawa wakirudi kipindi cha pili hapa itakuwa balaa.
Watatuachia hawa.
Hapa itakuwa balaa. Wakawa wanakuja Pini Musa Kamara, kuna mistake alikuwa anafanya. Umeona haiwezekani Chagamba mpira unauzuia pembeni. Sijui unanielewa? Alafu unaenda kuuweka ndani ya boksi lako. Kwa nini usitoe tu nje turushe wote? Njoeni warushe watu tukabe wote. Umeona anaenda kuweka kwenye boksi lake. Maana yake wale Berkane wangefanya utulivu. Sasa sijui angetuambia nini Kamara.
Huenda ndo kitu ambacho kilisababisha mpaka kwa kuna ugomvi baina ya Kamara na Ngoma.
Chagamba kuna matukio mengi sana Kamara kipindi cha kwanza anastahili kulaumiwa. Kuna matukio mengi sana kipindi cha kwanza Kamara anastahili kulaumiwa.
Kulaumiwa.
Cha pili hata uongeaji wake ulikuwa mchache sana kipindi cha kwanza. Ile ni fainali, ni mechi ya historia, unatakiwa wewe ndo mtu wa mwisho. Hatari uijue kuanzia mbali mpaka karibu.
Na usisababishe pia.
Umeona? Na usisababishe mwenyewe.
Kwa sababu maeneo yako haya.
Sijui unanielewa, unatakiwa watu wafokee. Umeona, kwa sababu wewe ndo unaona Kagoma sogea kwa kumfokea, Chemaloni sogea kwa kumfokea, wewe ndo mtu wa mwisho. Sasa unakuwaje mpole? Umeona, naye mwenyewe vile vile kwenye upole unataka kwenda kusababisha matatizo zaidi. Sijui unaelewa Chagamba. Kwa hiyo hawakukubali Berkane sisi half time twende 1-0. Ilikuwa balaa.
Wakaanza kuja lakini wakashindwa. Kipindi cha kwanza kikaisha, Miraji, tukaona ugomvi wa Ngoma na Kamara pale. Wamegombana ndugu zako.
Bwana mdogo hataki kufikishwa ujumbe na kaka yake.
Wakati mwenzake ana fainali tatu.
Ile kwenye mchezo wa mpira Chagamba, kawaida Chagamba ule ni mchezo wa story ujue. Kila mtu pale kanataka kuweka kumbukumbu zake. Sijui unaelewa, Elie Mpanzu kaja na baba yake, kaja na mdogo wake. Umeona Mavambo kaja na mdogo wake.
Mavambo na mdogo wake pale.
Shabalala kaenda na familia yake yote, Kapombe na familia yake yote.
Njoni mshuhudie nanyanyua.
Sijui unaelewa, mchezo wa story na watu wanaamini. Umeona leo maajabu yapo. Umeona wachezaji wenyewe wanaamini maajabu yapo, na sisi mashabiki tunaamini maajabu yapo.
Maajabu yapo. Yapo.
Sijui unanielewa Chagamba. Kwa hiyo unapofikishiwa taarifa kama ile, hata kama Ngoma anazingua, kuwa mtulivu tu. Fanya utulivu brother, nimekusikia, funika kombe.
Tuendelee kazi.
Twende mapumziko tukanywe maji, tukirudi kipindi cha pili utulivu wa kutosha. Ilikuwa imeisha. Sasa unafikishiwa ujumbe unaanza kuleta dharau. Alafu mtu damu ishachemka. Hatari.
Miraji kipindi cha pili wakati kinaanza kilianza vizuri tu, lakini Ngoma akaja akachukua njano nyingine akala na umeme. Tunaanza kwanza zile faulo zilizompa njano njano na umeme zilikuwa halali sio halali.
Yusuf Kagoma. Kagoma yule sio Ngoma.
Kagoma.
Yusuf Kagoma mtu chuma.
Ndio Yusuf Kagoma ndio.
Omodo Dragon yule. Mate yake tu yana sumu. Kipindi cha kwanza kadi ya njano ni halali. Na kipindi cha pili kadi ya njano vile vile ni halali. Ila kuna ile fair ya fainali. Umeona, kwa sababu ukija kuangalia, umeona lile tukio alilofanya Chagamba, Simba nyuma alikuwa bado ana watu wengi.
Ndio.
Umeona wewe kama refa mkubwa ulikuwa unaweza kwenda kumfuata, kumwambia oya wewe unazingua.
Yani haikuwa mtu wa mwisho, lakini sikuwa tackle from behind, yani umempigia mtu kwa nyuma.
Sawa, wewe si unamjua Mwarabu, amna alikuwa sio nyuma sana, ilikuwa katikati ya mguu hapa kwenye kifundo kwa mbele kidogo ndo aligusa, alitekenya. Ukiangalia kadi ya njano ni kweli halali, lakini kwa refa ambaye anajua kubalance ile michezo, Chagamba mimi sikufichi, pale anamuita, anamuona, anamuonya. Umeona Iniesta alishakuchezwa foul mbaya sana na De Jong World Cup 2010 South Africa.
South Africa ndio.
Umeona mapema kama dakika 5, lakini Welbu akaona mimi nitauharibu mchezo. Umeona Welbu ya alikuwa nyekundu, Welbu akamuita De Jong akamwambia oya baba, baba.
Nikitoa kadi na ilikuwa nyekundu.
Utaharibu mchezo mimi.
Tauharibu mchezo huu, ni mchezo mkubwa. Mchezo mkubwa kama yako yako, tufanya utulivu. Kweli akafanya utulivu, akaenda kucheza madakika kibao, hakuchukua hata njano ya pili. Kwa hiyo ni refa tu mipango yake, lakini ukiangalia kadi ya njano ya kwanza, ya pili, zote ni halali.
Miraji, malalamiko mengi sana mtandaoni sasa hivi wanamzungumzia refari kwamba ni kama ndo mtu aliyeharibu ule mchezo, yani amesababisha kama ukawa hauna ladha. Unaona maoni gani hapo?
Pale juu kuna mwanamume mmoja anaitwa Fauzi. Kamera ilivyovutwa hivi yule mwamba kanuna tu hivi. Amba pigeni kelele, pigeni mavuvuzela, mimi nakitegemea kiumbe kile.
Ambacho ndo refari
We mara moja luka luka, piga vuvuzela, mimi nakitegemea kile kiumbe pale.
cha 13 mle ndani.
Yule mwamba alikuwa anachokifanya Chagamba utulize akili umuelewe.
Refa.
Yule refa, yule refa gaidi yule mwanangu. Yule ana mipango mingi yule.
Yaani kivipi Miraji?
Yaani Kichagamba kipindi ambacho kishambulia, ukiguswa tu anapiga filimbi, manake usiendee na tukio. Inaweza akaja kuwa madhara upande wa Berkane. Anapiga filimbi papa, Chagamba umechezwa faulo, anza hapo. Anaua mashambulizi yale, anaua yale.
Anaua advantage ile.
Anaua ile mipango ile Chagamba.
Yaani kwamba alikuwa na advantage kwamba msiende
Ndio maana hata lile goli alopiga nani mwanangu Budo alistuka.
kama goli la Budo refa ndo alizuka.
Alistuka na alikuwa analitafutia sababu kila kiuliza, oh vipi mchongo juu huko?
Hakuna sehemu ya kulikataa.
Watu hapa, da mwanangu hakuna kokote fresh da.
Hamna.
Shamba dakika la pili hawa, ila subiri nitacheza nao. Akacheza kweli na sisi.
Kwa Miraji wameweza hata ile goli la pili.
Akacheza kweli na sisi.
Hata ile goli la pili la Dese ile. Watu walitafuta sababu.
Dese kaondoka ule mpira Chagamba. Yaani ukija kuangalia Chagamba, mpira unapigwa. Yaani kabla hujapigwa Dese kwa offside, mpira ndo unaanza kuguswa, Dese ndo kaenda.
Okay, kwa hiyo tukio limemkuta ameshaondoka.
Kwa hiyo tukio lishamkuta. Yaani tukio limemkuta, yaani mpira unapigwa ndo Dese tayari ndo kazidi. Kwa hiyo ukija kuangalia ni goli tu zuri wala halina shida.
Ila
Lakini refa kalitafutia sababu. Kaona da afadhali. Na hapa yeye sidhani kama mchongo alikuwa anasikiliza kweli kwenye vali. Kwa sababu hizi vali zenyewe zimekuwa za mchongo kweli. Refa kwa nini aendi kujiridhisha pale?
aende mwenyewe kwamba akachungulie kwamba kweli.
Yaani na sisi tuone. Na sisi tuone goma lirudiwa tutulizike.
Ndio.
Lakini mwanangu ataende anaitikia tu. Kama vile faulu kadi nyekundu anaelekezwa tu. Chagamba Afrika Afrika. Mimi nilivyomwona Fauzi tu uwanjani, nikaona hapa mna kombe. Nikaona hapa hakuna kombe. Labda mtu apigwe biso la kolomelo damu ziruke ndo tutachukua kombe.
Kama alivyosema Mourinho.
Yule refa, refa man of the match. Chagamba, Afrika mwanangu ukitaka hivi vitu, kuwa na nguvu juu.
Uwe na nguvu juu.
Kuwa na nguvu juu. Hata mechi ya Mamelodi na Sundown ile na Pyramid, utaona unyama utaofanyika Misri.
Pyramid.
Subiri Chagamba, utanikumbusha mimi, utaona unyama utaofanyika Misri.
Miraji lakini
Alafu unyama wote wanaofanyaga Mamelodi Sundowns kwenye mashindano haya msimu huu, unyama wote anafanya ugenini. Nyumbani kwake inakuwa fair.
fresh kabisa yani.
Hata ukipata suluhu fresh, subiri kwako.
Hata ukipata goli.
Subiri kwako.
Lakini Esperance pia kama ila Miraji, tuzungumze kitu kimoja. Kuna watu wanalalamika kwamba kocha alikosea sabu, kufanya sabu kipindi cha pili.
Ndio.
Zile sabu ambazo alikuwa anazifanya labda alikuwa anahitaji akina Mavambo angeingia baada ya kupata kadi nyekundu. Yaani watu wamezoea kwamba ikishatokea kadi nyekundu lazima mtu afanye sabu. Ni kweli kwamba kocha wenu alikosea sabu leo?
Chagamba, mimi sioni shida ya Fadlu leo kwa sababu Chagamba, sabu zote alizofanya Fadlu, si ndio sabu zote tunazotumia siku zote, mabadiliko yote aliyofanya Fadlu ndio mabadiliko tunaotumia siku zote. Valentino Oma si ndio tunamtumia siku zote, umeona?
Ndio, ndio, ndio.
Haya, Ateba si ndio tunamtumia siku zote, Kibu si ndio kama mbadala wa nani wa Budo, si ndio?
Ndio. Wa Budo.
Angalia Budo alivyocheza, unamlaumu wapi?
Huwezi kumlaumu.
Unaweza ukalaumu kwa nini Kibu alikaa benchi?
Wakati yeye mwenyewe ndo kaweka chuma.
Sio, acha kuweka chuma Chagamba. Angalia utulivu aliofanya Budo kwenye sehemu ya kushambulia. Kuna faulo nyingi sana yule refa akatunyima za karibu, kwa sababu alikuwa anajua Simba ni hatari kwenye mipira ya kufa. Alikuwa anajua hatari. Kuna mpira mmoja alichezwa Mpanzu pembeni huku, unaona? Refa akaona ile ni hatari kipindi hiko tunaongoza goli moja. Akajifanya kama hajaona ile kadi ya njano alochukua Fadlu na kocha wake msaidizi. Si faulo ya Mpanzu.
Ndio.
Yaani refa alikuwa anachokifanya unyama unyamani. Sijui unaelewa, Fauzi kashamhakikishia usalama. Shida ipo wapi Chagamba? Watulia, hao watoto wadogo tu. Hiyo nafasi ya nne tumewapa tu, lakini likombe lazima liende Morocco. Kwa hiyo wewe fanya vyovyote unavyojua wewe, kombe liende Morocco.
Usalama upo.
Usalama upo, wala usiwaze kwa hilo hapo. Sijui unanielewa? Angalia vitu walikuwa wanavyofanya Budo. Kwa hiyo mimi simuoni, sioni pa kumlaumu Fadlu kwa sababu Chagamba Ukija kuangalia kipindi cha pili, sisi tulivyorudi mchezo tuliushika sana, utulivu sana.
Mno. Hata wakati kadi nyekundu imetoka.
Na ukiona kabisa yani Chagamba, mimi niliona kabisa Chagamba goli mbili zipo. Kwa utulivu ambao tulikuwa tunaufanya kipindi cha pili na jinsi ambavyo tunavyomsaka Berkane, sio yale mashambulizi ya kusema Chagamba uondoke bila heshima. Tulikuwa tunafanya utulivu ule wa heshima kwa sababu tulikuwa tunajua Berkane nao vile vile ni wana hatari kwenye mipira ambayo ya kufa na kwenye mipira counter attack kukushambulia mkiwa idadi ya watu wachache kwenye kuzuia.
Nyuma kwenu kule.
Sijui unaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya sana utulivu, sana utulivu. Imetokea tu kawaida kwa Yusuf Kagoma ile, kwa mchezaji yote ni vitu vya kawaida tu vile. Kwa sababu watu ukiangalia faulu yenyewe ni hize tu, ingawa ni halali kadi ya njano. Lakini sio ile faulu ya kusema kaijitakia, hakuna Chagamba. Kwa hiyo ukiangalia sabu zote alizofanya Fadlu zote ni sawa.
Goli ambao wameshazoeleka kina Kibu.
Kamuingiza Valentin Nouma, umeona? Ya, kwa sababu spidi, umeona, anajua kupiga mbali, anajua kupiga karibu. Umeona Kibu Dennis unajua anaweza akawasukuma, Ateba unajua anaweza akawasukuma. Umeona, ili mradi tutumie sasa mipira mirefu. Tupo pungufu, tunahitaji goli moja twende penalti. Tutafanyaje? Kwa hiyo kawaingiza watu ambao wanaweza kubadilisha kitu. Umeona, ni game tu Chagamba.
Miraji, goli mlofungwa sanyie goli la kusawazisha Berkane, halali lile.
Goli halali, halali.
Nyewe mwenyewe.
Tulianza kucheza faulo.
Ndio.
Umeona refa akachukulia sasa. Umeona sasa ile kama ingekuwa ndo sisi refa anapiga filimbi ile.
Akasema twende.
Kama tungekuwa sisi tunashambulia, refa sasa anaua sasa yale mashambulizi yenu.
Kwamba ife. Kwamba ili wajipange.
Ili watu wajipange. Oya wewe, wale marefa wana akili nyingi wewe.
Ndio. Wale wanachezesha kikubwa, sio kama kwetu.
Ha, wale wana akili nyingi wale wewe. Wale wana akili nyingi. Wanakuua yale matukio ambayo wewe unaona kabisa hii sio salama hii.
Yana faida.
Mbona wanaua Chagamba, wewe kuna haki hapa umenyimwa. Mpeni haki yake Chagamba. Wale washajipanga.
Kumbe unapewa haki yako ushauawa.
Ya, angalia wale, mtu kagongwa lakini refa kakausha kajua hii ni madhara.
Kwa sababu unajua inaenda kwa madhara hii.
Kwa sababu kaona ishapigwa pasi ya ndani.
Inaenda kwa penalty.
Ishapigwa pasi ya ndani hapo, lolote hapa linaenda kutokea, na kweli limetokea kama yeye alivyohitaji. Lakini ingekuwa sisi angepiga filimbi.
Kwa Miraji, kwako man of the match leo?
Refa. Hii Afrika, Chagamba, hii ni Afrika.
Refa.
Hii ni Afrika Chagamba. Ndio maana hata wenyewe walisema kabisa. Umeona wamefurahi sana kucheza Zanzibar. Benjamin Mkapa wanakwambia kabisa
Nimeona kama alizungumza lazima upoteze.
akili ya wachezaji. Umeona inawaza kupoteza akili ya wachezaji.
Inawaza kupoteza.
Kamara mwenyewe na wala alikupata nini kile kitu ambacho wanachokiongea.
Anakuambia amefurahi kupelekwa Zanzibar.
Ya, na ni kweli tunaona kabisa furaha yao. Tunabaki pale pale tu. Tunawashukuru ndugu zetu wa Zanzibar. Umeona kitu walichokifanya, umeona kikubwa. Umeona tunaombea mwisho mwema, tunaombea afya njema, tunaombea umri mrefu, ushanelewa, lakini tunabaki pale pale Benjamin Mkapa ni Benjamin Mkapa.
Ni Benjamin Mkapa.
Na ukimwona mtu yote anapinga, umeona huu muhimu wa nyumbani, huyo hajacheza mpira.
Kuna mashabiki Miraji leo nimeona mashabiki wa Young Africa na wamekuja kushuhudia mchezo, wamewafanyia fujo mle.
Chagamba, Chagamba, ushaona kabisa hapa kuna shari. Kwa nini unaifuata shari?
Kivipi?
Chagamba, wewe unamuona kabisa mzee Dalali kasimama anaongea kauli kama zile. Ahmed Ally anasimama anaongea kauli kama zile. Chagamba, kwa nini wewe unaifuata shari?
Sasa mpira wa wote.
Chagamba, unakumbuka mwanzo mimi nilikwambia mpira wetu unaelekea pabaya. Mpira wetu unaelekea kwenye uadui.
Ndio.
Unakumbuka nilikwambia iko kitu? Unakumbuka kwanza?
Naikumbuka vizuri.
Sasa Chagamba, ukishaona mpaka mtu mzima anaongea kauli kama zile, umeona, alafu anakuja kijana na kazia. Chagamba, bora uepushe. Angalia baadaye yako.
Yaani jiangalie wewe yani.
Angalia kesho yako, jiangalie wewe. Kwani Chagamba, wewe ukienda kucheki finali kwa mfano hujavaa jezi ya Yanga unaharibikiwa na nini? Kwani ndo unakuniambia ndo sio Yanga?
Mpira si wa wote.
Chagamba, ile tayari ishakuwa shari. Hivyo umenielewa?
Kwamba yeye kwa ishakuwa shari.
Kwanza umenielewa?
Nishakuelewa sasa hivi kwamba ile ni shari, kwa nini uingie?
Tayari ishakuwa shari, sehemu yote kwenye shari. Chagamba, ondoka. Sijui unanielewa?
Jiepushe.
Nabii Ibrahimu alivyoona hapa kuna shari, alimuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, hebu niepushe na ishari. Mwenyezi Mungu akamwambia ondoka hilo eneo.
Toka hilo eneo.
Ondoka hilo eneo. Watu tayari washampiga mpaka moto, Mwenyezi Mungu akamnusuru mja wake. Ondoka hapo. Nabii Ibrahimu alimuomba Mola wake, shari ishakuwa hatari sana, akamwambia ondoka.
Miraji.
Sijui unanielewa? Nabii Nuhu, umeona, akamwomba Mola wake, Bwana Mola, hii ngoma ishakuwa ngumu, akamwambia subiri Nuhu, muda utafika, alafu mimi ndo nitakuruhusu. Umeona goma lilivyokuwa zito, akamwambia sasa Nuhu, hapa sasa ondoka. Sijui unanielewa? Sasa ushaona hii ishakuwa shari, angalia kwanza usalama wako. Usitaki kuleta ushabiki wa kishamba, utakuja kupigwa chupa ya kichwa, kwa sababu Chagamba, ugomvi watu wengi, hujui nani atakayekudhuru.
Ushasoma na mpira nakwambia, na mpira sasa hivi upo kwenye uadui, upo kwenye uadui kweli.
Kweli kama ajali ile
Mimi Chagamba, matangazo kama yale nikishaona mpira una shari, mimi nakaa kwenye TV. Nakaa kwenye TV kwa sababu naangalia usalama wangu mimi.
kwenye TV yaishe.
Umeona? Mimi hata kama sijavaa jezi, mimi ni Simba tu. Ushanielewa? Wewe ushaikuona mimi naenda kucheki mechi ya Yanga nimevaa jezi ya Simba? Kwanza mimi ushamba ule sina.
Huwa uvai.
Haki ya Mungu ushamba ule mimi sina. Hata kama mechi haina hata pressure. Mimi sikuficha, hata kama mechi inanikuta njiani. Asubiri kaangalia mechi ya Yanga nimevaa jezi ya Simba. Haki ya Mungu nitaita shati au fulana ninunue ndo niingie ndani. Kwa sababu najua matokeo ya mpira, usizani kila mtu anayapokea vizuri.
Unaweza kupigwa, wakakung'oa kiungo.
Sijui unanielewa. Sasa ushaona watu washaleta shari. Wewe epuka tu na shari. Kwani ukiepuka na shari, haya tumelikosa kombe, kwani wewe ufurahi? Si unafurahi kokote? Hata ukiwa kokote si unafurahi? Sasa ya nini sasa ulete shari? Kwa sababu vile pale kama unawasomea watu vile, haki ya Mungu nakwambia unakufa.
Utoki. Miraji, lakini Berkane alikuwa anastahili kuwa bingwa.
Kastahili.
Kastahili.
Ah, Berkane kastahili.
Berkane kwa amestahili kuwa bingwa msimu huu.
Kastahili, kapambana, kapambana. Kajua kutumia nafasi ya nyumbani, kajua kutumia nafasi ya ugenini. Sijui unaelewa, unapoambiwa unapobebwa bebeka.
Bebeka. Nimemaliza na Miraji mara moja kwenye kile ambacho sisi ni mwendelezo wetu. Nimemaliza na Miraji mara moja kwenye kile ambacho sisi ni mwendelezo wa kupiga stori zinazohusika na mchezo wa mpira wa miguu. Lakini leo ilikuwa ni fainali kati ya Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo wa mkondo wa pili ambao matokeo yake Simba amepata suluhu ya 1-1, huku Berkane akipewa taji la kuwa bingwa wa shirikisho msimu wa 2024 2025 kwa aggregate ama matokeo ya jumla 3-1, nyumbani kwake magoli 2-0, ugenini 1-1. Ukumbuke kwamba tulikuwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti, ikiwemo vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, bila kusahau kwamba iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara, lakini vile vile bima kwa ajili ya ujenzi. Na hawa wanapatikana makao makuu Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukaskani ukakata bima yako, wakati sisi tunamzungumzia refari wa mchezo wa leo ambao wengi wamemlalamikia, bila kusahau ya kwamba nambari ya mawasiliano ya kuwapata MGen ni hii hapa, na hapa unaweza ukapiga ukapata hata elimu kuhusiana na bima, bila kusahau mawakala wa MGen wako Tanzania nzima na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa kufanya kazi katika masaa 24 kukupa bima katika muda ambao wewe unauhitaji. Mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake. Hawa makao yao makuu yanapatikana Dar es Salaam, Ilala, Mtaa wa Tanga na Arusha, lakini pale kwa wale wa Dodoma watawapata pale Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Na kukumbusha kwamba bado tunaendelea na kampeni yetu ya kuendelea kuwachangia watoto yatima kwa kupitia nambari 0769 43 49 67, 0769 43 49 67, namba ya jina litakuja Miraji Hamisi mara moja. Hapo tunapokea chochote kile, sio pesa taslim pekee, hata chakula, mavazi, mafuta, chochote ambacho kinapatikana ambacho kinatumika kwenye maisha ya binadamu ya kila siku tunakipokea. Shukrani sana kwa wanafamilia wote ambao mpaka hivi sasa tunaendelea kuwepo pamoja katika mengi ambayo tunaendelea kuyafanya. Wana Simba, poleni sana. Haijaisha mpaka iishe, hatimaye imekwisha na imeisha moja kwa moja. Lakini kwa wale wote ambao walikuwa wakifuatia mchezo, nafikiri kila kitu ambacho wamekiona kimewaridhisha kwa timu yao ilipofika. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Miraji, unataka kumwaga nani Iradi?
Ya, Hilali kanitumia message anasema kaumia sana.
Kaumia sana.
Alafu Hassan Idi Aogwa anaumwa sana. Anaumwa, kuna changamoto kapata hapa. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema.
Shukrani sana kwa kutufuatilia familia.